Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumekuja Temeke Maputo, ambapo umetokea msiba wa mama mzazi wa msanii wa Singeli wa Tanzania, Meja Kunta. Kana mimi uweze kufahamu nini chanzo cha kifo hicho. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Na ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Hamisa.
Taarifa ya kifo hiki cha mamako ilikufikia ukiwa wapi, na je, mama alikuwa anasumbuliwa na kitu gani mpaka kupelekea kifo chake?
Hapana, mama alikuwa haumwi, ila mzazi mwenzie ndo alikuwa anaumwa, amelazwa Temeke. Sasa jana ile watu walivyoenda hospitali wamemkuta yule mgonjwa hali yake sio mzuri. Kwa hiyo ikabidi mama apige simu aulizie taarifa za mgonjwa. Alivyoulizia taarifa za mgonjwa, alivyoambiwa mgonjwa hali yake sio mzuri, ndo basi tena yeye akapata pressure pale, ana pressure ya kushuka. Akaanguka hivyo akapelekea kufariki.
Kwa hiyo inawezekana kwamba pressure ndio imesababisha kuondoa maisha yake.
Kwa sababu hata jana nimeongea naye alikuwa mzima, hana shida yoyote. Asubuhi tumeongea, tumepiga story vizuri tu. Baadaye akaniambia baadaye sasa, kwa sababu mimi mwenyewe siko sawa, najisikia vibaya. Kwa hiyo tu akawa ananisisi umeze dawa, yani hivyo yani. Kwa sasa tena baadaye
Pole sana. Na unakumbuka baada ya kuongea naye mama, labda wewe ulivyokuwa ukimsikiliza, uliona kwamba yuko strong au ana shida ambayo inamsumbua?
Hana shida kabisa. Yaani ni yule yule ambaye nilokuwa naongea naye siku zote. Hana shida, hana kusema labda huyu mtu sauti yake inaotoka itakuwa kuna sehemu panamuuma au panamfanya hivi. Amna.
Na vipi sasa ilipokuja taarifa ya msiba, ilikuja saa ngapi na ilikukutia wewe ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa kwangu nimelala saa 8 ile mdogo wangu ananipigia simu. Halo sister, Hem, kwanza nimepigiwa simu mama ameanguka ghafla, anaumwa, toka tumpe taarifa za mgonjwa. Je, wewe ushaongea na mama muda huu? Nikamwambia mama mimi si nimemaliza naye kuongea toka saa 4 ile naenda saa 5 usiku. Nikamwambia mama, mbona mimi nishamalizana naye kuongea? Akanambia mama anaumwa. Nikamwambia anaumwa? Mama ameanguka, haongei, afanye nini? Toka huo muda aloamka mpaka sasa hivi, aloanguka mpaka sasa hivi hajaamka na dalili tu ile hana. Kwa hiyo sasa akaniambia hebu mpigie huyu aliyekuwa naye. Baadaye yule dada nikawa namtumia meseji anijibu. Nikamwamsha mume wangu, nikamwambia Bafei, nimepigwa simu hapa, mama hali yake sio mzuri. Sasa sijajua shida nini. Unajua ile mtu umetoka usingizini afu from nowhere unapokea ile simu ambayo haiko sawa. Akanambia basi sawa, wasiliana nao. Yaani kabla hata sijawasiliana nao ndo napigwa tena simu naambiwa mama amefariki.
Na alikupigia simu nani?
Alinipigia simu huyo mdogo wangu, yeye ndo alikuwa anawasiliana naye yule mama.
Kwa maana ya Meja.
Mdogo wetu wa kike. Mdogo wetu wa kike. Kabla sijawasiliana naye Meja, nilikuwa kwanza nawasiliana naye yeye. Kwa hiyo alivyonipigia simu vile, basi ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Na ni vitu gani ambavyo unavikumbuka ambavyo ulikuwa ukizungumza na mama yako ambavyo vitabaki kama alama na kumbukumbu nzuri kwako?
Vitu ninavyovikumbuka ni vingi, lakini sina nafasi ya kuvielezea, ila tu kajitahidi wanaye kutusi upendo, tushikamane, tujuane, tusaidiane.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.